Idadi ya watu waliouawa katika shambulizi la wizi wa mifugo kijijini Suyan, Samburu Kaskazini imefika watu 14, 9 kati yao wakiwa ni wavamizi waliokuwa wakitekeleza wizi huo huku watano wakiwa ni wafugaji. Chemutai Goin anatuanzishia taarifa zetu.
Lilikuwa shambulizi lililotekelezwa usiku kucha na kuamkia leo, maafisa wa usalama walipata miili 14 iliyojumuisha wavamizi na wafugaji. Awali, kamishna wa kaunti ya Samburu Abdirisak Jaldesa alisema kati ya waliofariki ni wafugaji waliopigwa risasi wakiwa nyumbani kwao pamoja na washukiwa waliotekeleza shambulizi hilo. Kati ya waliopoteza maisha yao katika shambulizi hilo, 9 walikuwa wavamizi huku watano wakiwa wafugaji. Punde tu maafisa wa polisi walipojulishwa kwa wavamizi kutoka jamii jirani walikuwa wametekeleza unyama huo, walifululiza hadi eneo la tukio kuimarisha usalama.
Immediately we received that information, we mobilized our teams. And by 9 p.m. yesterday night, we were able to recover around 90% of the animals which were earlier stolen. Unfortunately, we lost some lives.
Watu watatu ambao walinusurika shambulizi hilo ila kwa majeraha ya risasi wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Maralal.
We'll do follow-up, data follow-up to ensure that the animals which have not been traced will be traced in the course of the day.
Kwa sasa usalama umeimarishwa katika eneo la Baragoi ambalo mara nyingi limegonga vichwa vya habari baada ya mashambulizi yaliyosababisha maafa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.